Huu ndio mwili wa maiti. Sawa. Maiti amekufa, ikiwa ilikuwa hajafunga macho, kwa yule ambao kwamba atakuwa karibu atakana nini? Afunge macho. Sawa. Uhakikishe kama mikono ilikuwa imekunjika uikunjue na umweke straight namna hii. Sawa. Mweke straight namna hii na uhakikishe kuwa ameelekea wapi, na huko ndipo kibla. Sawa. Sasa tutaka tumuoshe maiti. Sawa. Kwanza tuhakikisha zile nguo alizokuwa amezivaa anavuliwa. Sawa. Hamwezi niogesha ikiwa nina nguo zangu. Na kumvua kwenyewe hamumvui tu suruale, shati, a. Ndio maana tumeitisha hizi leso. Sawa. Leso hii anafunikwa upande wa miguuni, sono nimekuwa nusu, na huku pia anatakaniwa pia afinikwe. Kwa hiyo inachukuliwa nyingine, anafunikwa. Akishafunikwa namna hii mpaka uso, akishafunikwa namna hii ndio inatolewa shati, suruale, shati. Sawa. Anabakia na hizi nguo hizi ambapo kwamba ni hizi leso. Ya juu imefunika chini kule, ya chini imefunika chini kule, ya juu imefunika sehemu za juu. Hata uso unafunikwa. Mikono inatakaniwa iwe iko hivi. Kwa hiyo ina maana namna hii. Na umefunikwa mpaka uso. Hebu funika uso. Funika namna hii. Sawa? Afunua. Funua uso kidogo. Sawa? Shafunikwa namna hii, kuanza kuoshwa. Kwanza mwili wote unanyunyuziwa nini? Maji, kuanzia kwenye kichwa mpaka katika miguu. Sawa? Kuanzia katika kichwa mpaka katika unanyunyuziwa maji. Sawa? Sehemu hii ya juu yote inakuwa imeenea maji. Sawa? Unachukuliwa huu mguu wa kulia huu. Unaona mguu wa kulia? Unapandishwa katika mguu wa kushoto. Sawa? Alafu unapelekwa namna hii. Umeona? Nimelala hivi kwa kulalia huu mkono. Ikiwa ni maiti mkono wangu hauwezi kwenda hivi na hivi, itakuwa nimeulalia. Sawa? Naogeshwa na huku. Natoa maji huku, alafu kama kupaka sabuni mpaka sabuni. Nikishamaliza narudishwa hivi. Wainuliwa huu wa kushoto, wawekwa katika mguu. Sehemu zangu za siri hazitakaniwi kuonekana. Kwa hiyo ina maana kama alikuwa sijafinikika, nafinikwa. Napakwa tena maji, napakwa na sabuni. Umeelewana? Alafu narudishwa tena hivi. Tujalie mwanadamu atakaniwa akamuliwe hili tumbo lake, kama kuna uchafu ya nini utoke. Kwa hiyo utainuliwa mguu mmoja namna hii, alafu mkono mmoja wasafisha huku chini na mkono mmoja wabofya katika tumbo. Kwa hiyo kama kuna uchafu, ule uchafu unafanya nini? Unatoka. Na uhakikishe unapomtambisha huyu maiti, unahakikisha ule uchafu wa najisi hauonekani. Ushasafishwa namna hii, na hiyo ndio inakuwa ya kwanza, alafu ndo unaanza kuogeshwa kama, kwa sababu unapokwenda chooni kwa ajili ya kutaka kuoga. Kwa hiyo kama una haja kubwa atekeleza haja kubwa, kama una haja ndogo atekeleza haja ndogo, kama huna ndo waoga. Tumeelewana? Kwa hiyo vile vile unavyojifanyia wewe unamfanyia naye maiti hivyo hivyo, kwa sababu ni haki yake pia afanye nini? Aoshwe. Kwa hiyo anaoshwa mwili mzima. Akishakuwa amekamilika, ameoshwa, ametakasa, atakasika, hana uchafu, baada ya hapo anatawadhishwa. Na anatawadhishwa kama unavyotawadha wewe, isipokuwa kusukutua tu hutomfanya nini, Hatosukutua. Kwa hiyo tamuosha mikono yake miwili, vichwa vyake viwili. Baada ya hapo aoshe uso, baada ya uso aoshe mkono wa kulia, mkono wa kushoto, apanguse maji katika kichwa, masikio, alafu oshe mguu wa kulia, mguu wa kushoto. Baada ya hapo utakuwa maiti ushamuosha na ushamtawadhisha. Umeelewana? Hilo ndo jambo la kwanza analofanyiwa nani? Maiti.